Wa siku ya leo ya tatu. Naam, kama alivyoongea mtumishi wa Mungu Pastor wetu James, ni siku nyingine tena kipekee njema kwako. Tarajia kumwona Kristo Yesu akikuhudumia. Furaha yangu hata kupita, hawezi kukupita. Furaha yangu hata kupita. Andaa moyo wako kuwa tayari kuhudumiwa na Yesu Kristo. Naam, amewapaka mafuta watumishi wake, anawatumia kwa namna ajabu sana sana, hata kuhudumia jioni ya leo. Funika macho yako niombe kwa ajili ya kuweza kumleta kuwaleta huduma jioni ya leo, siku ya tatu, ambapo Roho Mtakatifu tangu siku ya kwanza amekuwepo, hata leo bahati nzuri yupo, hata sasa yupo kwa ajili yako, anakwenda kukuhudumia. Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu upo. Furaha yangu tunapoomba unatusikia na kutujibu. Sasa Yesu Kristo mfalme mwema, simama tena na watumishi wako hawa. Siku ya kwanza tumekuona, siku ya pili umekuwepo, na hata leo upo kwa ajili ya mwanamke huyu, kwa ajili ya mwanamume huyu, kwa ajili ya binti huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya watoto hawa, kwa ajili ya Lushoto na viunga vyake vyote upo. Asante kwa sababu upo kwa ajili ya hawa unawapenda. Utukufu na heshima ni kwako Baba, kwa sababu unawapenda. Furaha yangu leo pia unaokoa na kuponya. Asante kwa madhihirisho ya nguvu zako Yesu Kristo. Na kushukuru kwa sababu upo kwa ajili ya hawa. Simama na watumishi wako nam leo, watumie kwa namna kushangaza. Wana wa Lushoto waone mkono wako katika viwango vya juu. Utukufu na heshima ni kwako kwa sababu unakwenda kuwatumia sasa kwa ajili ya utukufu wako mwenyewe katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Naomba nashukuru wote tuseme amen. Piga makofi mazuri wakati watumishi wa Mungu aliye hai wanakuja sasa. Hebu mshangilie Yesu aliye hai. Piga makofi, piga makofi. Na haitoshi, shangilia. Piga makofi, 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 piga makofi. Amen. Bwana bariki. Karibuni jukwani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unayo amani unaweza ukanyosha mkono mmoja namna hii, ongeza mwingine, kisha ongeza makofi, ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Amen. Mungu akubariki sana sana sana. Ni siku nyingine ya tatu tukiendelea na mkutano wetu wa Injili mahali hapa. Amina. Basi bila kupoteza muda, alishaomba Bishop, tutatembea na upako huu wa Bishop. Basi moja kwa moja nikupeleke kwenye somo ambalo Mungu amempa mtumishi wa Mungu jioni ya leo. Somo linasema, chagua leo kati ya uzima wa milele au gharama ya dhambi. Chagua leo kati ya uzima wa milele au gharama ya dhambi. Basi tutakwenda kusoma kwenye Biblia yetu maandiko yafuatayo. Tutasoma Warumi 6:23. Warumi 6:23. Ya, nitasoma kwa msaada wa Yesu. Warumi 6:23. Biblia inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Bwana wetu. Nitarudia tena. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Tasoma pia Yohana 3:16.
Yohana 3:16 Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tarudia tena, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu na alibariki neno lake. Karibu sana mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki. Wakati anakuja, ongeza makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisikie shangwe na vigelegele kwa ajili ya huyu Yesu.
Amen.
Nisikie makofi na vigelegele kwa ajili ya huyu Yesu.
Amen.
Nisikie makofi na vigelegele. Nisikie makofi na vigelegele kwa ajili ya ushindi. Haleluya. Haleluya. Amen. Mungu awabariki sana. Ninatambua uwepo wa Mungu mahali hapa. Ninatambua uwepo wa Bishop James. Ninatambua uwepo wa wachungaji wote. Ninatambua uwepo wa wazee wa kanisa na viongozi wa Injili. Ninatambua wote mlioko mahali hapa na wote mnaotutazama. Ninawasalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Aliyeko mbele yenu anaitwa Jernes James. Ni mwanafunzi kutoka chuo cha usimamizi wa fedha kilichopo Dar es Salaam. Nimeokoka, ninampenda Yesu na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Haleluya, haleluya. Neno letu la leo, kile Bwana anakuelekeza jioni ya leo ni kwamba chagua kati ya uzima wa milele au gharama ya dhambi. Naomba unisaidie kuwa mhubiri mwenzangu, unaweza ukamsaidia jirani yako kumwambia chagua leo. Naomba sijasikia, mwambie jirani yako ya kwamba chagua leo.
Chagua leo.
Amen. Bwana Yesu akubariki. Mimi na wewe siku ya leo tutakuwa wahubiri. Mimi na wewe unayeniangalia tutakuwa wahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoambiwa chagua kati ya uzima wa milele au gharama ya dhambi, tunapokwenda kwenye utangulizi tunakuja kuona ya kwamba maisha ya mwanadamu ni maamuzi. Maisha ya mwanadamu ya kila siku ni maamuzi. Vile mwanadamu anavyoamka akiamua ya kwamba anavaa nini ni maamuzi. Mwanadamu unavyoamka ya kwamba leo nitakula nini ni maamuzi. Namna unaamua nitafanya kazi kwa viwango gani ni maamuzi ya mwanadamu. Lakini jioni ya leo Mungu anatuelekeza ya kwamba tuchague maamuzi ambayo ni sahihi, maamuzi yaliyobeba hatima zetu, maamuzi yaliyobeba kesho yetu. Haleluya, haleluya. Jioni ya leo nataka nikwambie kwamba mimi jioni ya leo sijakuletea wachumba, sijakuletea fedha, sijakuletea magari, bali nimekuletea jina la Yesu Kristo aliyezifanya mbingu na nchi.
Amen.
Nimekuletea jina la Yesu Kristo ambaye amezifanya mbingu na nchi. Kuna mtu mahali hapa? Kuna mtu mahali hapa?
Amen.
Watazamaji wanaonitazama na wale wote wanaonitazama, haijalishi uko mlimani, haijalishi uko mahali wapi, ninajua unasikia, ninajua hii sauti inasikika ya kwamba hakuna kitu chochote nimeleta zaidi ya neno la Bwana, ya kwamba hakuna kitu chochote nimeleta zaidi ya jina la Yesu Kristo ambaye amezifanya mbingu na nchi. Huyu Yesu ananifurahisha kitu kimoja. Jioni ya leo anaelekeza watu wa Tanga Lushoto ya kwamba tunatakiwa kufanya maamuzi ambayo ni sahihi sana, maamuzi ambayo yataamua hatima ya sasa na hatima baada ya kifo. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Haleluya, haleluya. Kuna mtu mmoja bado hajanielewa. Kuna mtu mmoja bado hajanielewa. Neno la Mungu linasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Nataka nikwambie jioni ya leo, unatakiwa kuelewa kwamba zipo pande mbili, ni wewe kuchagua upande mmoja. Ipo kuingia gharama ya dhambi au ni wewe kuchagua uzima wa milele. Unachagua njia gani leo? Unachagua njia gani leo? Kuna mtu bado anielewe. Ukija kuangalia upande wa kwamba gharama ya dhambi, tunakuja kuona ya kwamba ni matokeo, ni malipo ambayo anayapokea mwanadamu kwa Mapenzi ya Mungu. Hivi kuna mtu ananielewa? Sio nielewa. Sioni kama kuna watu wanaonielewa. Unaposema gharama ya dhambi ni matokeo au madhara anayoyapata mwanadamu baada ya kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kumbe tunakuja kuona ya kwamba mchawi anaenda kinyume na Mungu. Kama anaenda kinyume na Mungu, mshahara wake, malipo yake ni mauti. Tunakuja kuona ya kwamba mzinzi anaenda kinyume na Mungu. Kama anaenda kinyume na Mungu, malipo yake ni mauti. Unachagua njia gani leo mpendwa? Unachagua njia gani leo mpendwa? Ninamshangaa rafiki yangu Yesu ambaye amenituma Tanga Lushoto. Ninamshangaa huyu Yesu ambaye amezifanya mbingu na nchi. Ninamshangaa huyu Yesu ambaye amenituma jioni ya leo ya kwamba unatakiwa kuchagua njia ambayo itaiamua kesho yako, njia ambayo itaiamua kesho yako. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Watu waliokombolewa, Bwana Yesu asifiwe. Watu waliokombolewa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya. Tena nataka nikwambie jioni ya leo, sikiliza nikwambie, wakati Sodoma na Gomora walipotenda dhambi nyingi, uasi ulipoongezeka walilipwa, na baada tunakuja kuona malipo yao ilikuwa ni kuangamizwa. Pengine angekubali kusikia, pengine angekubali kutii, wasingeangamizwa. Waliangamizwa kwa sababu walishindwa kuelewa, walishindwa kumwelewa huyu Yesu anaelekeza nini, walishindwa kumwelewa huyu mfalme ambaye amezifanya mbingu na nchi anawaelekeza nini. Jioni leo, chaguo lako ni lipi mpendwa? Sitaki kukufariji kwamba utaenda mbinguni wakati unafanya dhambi. Yaani wewe nenda wachungaji wa kufariji, lakini mimi sipo hapa kwa ajili ya kufariji. Nataka nikwambie kwamba wazinzi wote wanaingia jehanamu ya moto. Nataka nikwambie kwamba kama kuna mchawi mahali hapa, njia yake ni motoni. Kama kuna mzinzi mahali hapa, lazima ataingia motoni.
Amen.
Kama kuna msengenyaji mahali hapa, lazima ataingia motoni.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Pengine umezoelewa kushauriwa ya kwamba kuna dhambi ndogo ndogo, lakini mimi nataka nikwambie hizo hizo dhambi ndogo ndogo ndizo zitakufanya uione jehanamu ya moto. Mpendwa, chagua leo, chagua leo. Unachagua uzima wa milele au unachagua gharama ya dhambi? Kuna mtu mahali hapa, kuna mtu mahali hapa, kuna mtu mahali hapa.
Amen. Amen.
Kijana, umezoea upo kanisani unazini, jehanamu ya moto inakusubiri. Usihitaji kushauriwa, usihitaji kushauriwa. Ati mimi siko mahali hapa kukufariji, siko mahali hapa kukufariji. Haijalishi upo kanisani miaka mingapi unasali, lakini kama tuoni matokeo yako, kama tuoni matokeo yako katika ufalme wa Baba, bado ni kazi bure, bado ni kazi bure. Bado namhitaji huyu Yesu Kristo ambaye amezifanya mbingu na nchi.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Sitaji kukufariji wewe mchawi wa Tanga Lushoto, sitaji kukufariji wewe mganga wa Tanga Lushoto. Kaa ukijua ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kaa ukijua ya kwamba jehanamu ya moto inakusubiri. Ni wewe kuamua, ni wewe kuamua. Yesu akusafishe na uingie ndani yake na uyajue mapenzi yake. Wengine wanasema aka kabinti kanaongea nini? Na wengine wanasema aka kabinti kanaongea nini? Nakwambia jioni ya leo, ninamwamini Mungu ambaye nimembeba. Ninamwamini Mungu ambaye amenituma Tanga Lushoto. Ninamwamini huyu Mungu ambaye nimembeba ya kwamba wote wafanyao dhambi, wote ambao tamkiri huyu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lazima wataingia jehanamu ya moto. Chaguo lako ni lipi leo? Chaguo lako ni lipi leo? Bwana Yesu asifiwe. Wengine hapo makanisani, nini unafanyia Mungu au umekuwa mtazamaji tu katika kanisa? Ni nini unafanya kwa Mungu wewe mpendwa?
Ni nini unafanya kwa Mungu wewe mpendwa? Ni nini unafanya kwa Mungu wewe mpendwa? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hizi mic naona kama sieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chagua leo, chagua leo kumkubali huyu Yesu akufanye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuangalia upande wa pili ambao ni uzima wa milele. Nataka nikwambia kwamba uzima wa milele ni zawadi ambayo tunapewa bure. Uzima wa milele ni zawadi ambayo tulipewa bure. Kwa kupigwa kwake msalabani sisi tulipokea wokovu. Kwa kupigwa kwake msalabani sisi tulipata neema ya wokovu. Mpendwa, hivi kuna mtu anaelewa jioni ya leo? Kuna mtu anaelewa jioni ya leo? Ukija kusoma hicho kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23b anasema kwa maana karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa maana nyingine unaweza ukasema kwa maana zawadi walioipokea watu wa Tanga Lushoto wakikubali kumwamini Yesu ni uzima wa milele.
Amen.
Ninamfurahia huyu Yesu kwa sababu kwa kupiga kwake msalabani yupo mchawi mmoja Tanga Lushoto anapata wokovu, kwa sababu kwa kupigwa kwake msalabani yupo mganga mmoja anarejesha masufuri yake, kwa sababu kwa kupigwa kwake msalabani yupo kijana mmoja wa Tanga Lushoto anapokea wokovu, yupo binti mmoja wa Tanga Lushoto anapokea wokovu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo wa namna gani? Ile kitabu cha Yohana anasema, tazama jinsi ilivyo vyema Mungu akamchagua mwanaye wa pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Hivi kuna mama yako au baba yako anaweza kukupenda hivyo? Kuna mzazi wako ambaye anakubali kufa kwa ajili yako? Kwa nini Yesu akubali kufa kwa ajili ya dhambi zako? Kumbe unakuja kuona kwamba kwa yule ambaye anaamini leo, kwa yule ambaye ananitazama leo anakubali kuamini ya kwamba ni muamini huyu Yesu ndiye atakayepokea uzima wa milele. Kuna mtu mahali hapa, haleluya, haleluya, ya kwamba mtu mmoja aliyekuwa amezoelea dhambi, ya kwamba akimrudia Mungu namna vile vile alivyo atapokea uzima wa milele. Sikiliza nikwambie, hatukulipia gharama yoyote ili Bwana tukomboe.
Amen.
Hakuna chochote tumempea ili aweze kutukomboa, lakini vitu vyote ambavyo unaweza ukamfanyia mwanadamu, pengine anakufanyia anahitaji malipo, lakini huyu Yesu Kristo hahitaji malipo yoyote. Huyu Yesu Kristo hahitaji masharti yoyote. Sharti ni moja tu, ni wewe kuamini leo kumpokea huyu Yesu.
Pokea Yesu uwe salama.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ninamfurahia huyu Yesu ambaye amenikomboa mimi nikiwa kijana. Ninataka nimwelekeze kijana mmoja mahali hapa ya kwamba maisha ndani ya Yesu ni salama kuliko maisha ya nje. Maisha ndani ya Yesu ni salama kuliko maisha ya nje. Kuna kijana mmoja atanielewa bado. Nataka nikwambie, maisha bila uzinzi inawezekana. Maisha bila uongo inawezekana. Maisha bila masengenyo inawezekana, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema waliookoka ni washamba. Nataka nikwambie, mshamba ni wewe ambao hujamkubali huyu Yesu. Nataka nikwambie, sisi tulioamua na mkubali huyu Yesu tumefanyika kuwa wana, na kama tumefanyika kuwa wana, tunaweza tukaenda muda wowote kwa Yesu tukaomba chochote tunahitaji na bado Yesu akatupatia.
Amen.
Je, swali ni hivi, umeenda kwa waganga mara ngapi na bado umeendelea kuwa na shida? Unaweza ukanijibu? Hivi wewe mchawi ambao unawatesa watu kila siku usiku, umepata faida gani? Salama yako ni kumrudia huyu Yesu. Salama yako ni kumrudia huyu Yesu.
Amen.
Salama yako ni kumrudia huyu Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini siku moja alikuwa anatamani kumwona Yesu, lakini Zakayo alikuwa ni mfupi wa kimo. Alipokuwa mfupi wa kimo, aliamua kupanda kwenye mkuyu ili amuone huyu Yesu. Jioni ya leo yupo mtu mmoja ambaye yupo nje na Yesu, anahitaji na anatamani ili awe salama, anatamani, anatakiwa aingie katika huyu Yesu ili Yesu amweke kuwa salama. Yesu alipofika mahali pale akamwambia Zakayo, nimekuona. Zakayo, nimekuona. Shuka, imenipasa leo nishinde nyumbani mwako. Jioni ya leo nataka nikwambie, yupo mtu mmoja alikuwa nje ya Yesu. Jioni ya leo Yesu anamwambia ya kwamba shuka leo, ya kwamba shuka mahali ulipo, toka mahali ulipo, umrudie huyu Yesu, toka mahali ulipo, vivyo hivyo ulivyo, vivyo hivyo ulivyo. Hakuna dhambi yoyote inauzuia wema wa Mungu. Hakuna dhambi yoyote inamzuia huyu Mungu kukusaidia. Hakuna dhambi yoyote inamzuia huyu Mungu kukutoa kwenye hivyo vifungo ambavyo vimekufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ninamfurahia huyu Yesu ambaye amenileta Tanga Lushoto, ya kwamba ipo familia moja inaokolewa, ya kwamba ipo ndoa moja inaokolewa, ya kwamba wapo watu wanaokolewa, ya kwamba wapo watu wanaokolewa.
Amen.
Haijalishi ni wapi walipo, lakini ninaamini Mungu aliyeniamini kusimama katika madhabahu hii, ya kwamba hii sauti inasikika.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hakuna namna ambayo utakuwa nje na Yesu alafu uwe salama. Hakuna namna ambayo utajitenga mbali na huyu Yesu alafu uwe salama. Nataka nikwambie, chochote unachokifanya nje ya Yesu, kaa ukijua ya kwamba ni dhambi, na kama ni dhambi, jua malipo yake ni mauti. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu bado hawajanielewa. Nakwambia jioni ya leo, hakuna chochote nimekuletea, hakuna chochote nimekuletea, hakuna chochote nimekuletea. Sijakuletea fedha baba yangu, sijakuletea magari baba yangu, sijakuletea ndoa, lakini nimekuletea huyu ambaye vitu vyote vinapatikana kwake. Nimekuletea huyu ambaye masomo yanapatikana kwake.
Amen. Amen.
Nimekuletea mwanaume mmoja ambaye usalama wa ndoa upo kwake. Nimekuletea mwanaume mmoja ambaye maisha ya ujana yapo kwake. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Mtu anaelewa jioni ya leo? Kuna mtu anaelewa jioni ya leo? Kuna mtu mmoja anaelewa jioni ya leo? Bwana Yesu amemkusudia mtu mmoja tu, amemkusudia mtu mmoja ambaye ataamini ya kwamba Yesu ndiyo kila kitu, ambaye ataamini kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu, ambaye ataamini ya kwamba Yesu alikufa na siku ya tatu akafufuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ng'ang'ania dini, tangu ingia kwenye hiyo dini imekusaidia nini? Imekusaidia nini hiyo dini? Imekusaidia nini hiyo dini? Na kama imekusaidia, mbona unaendelea na uzinzi? Na kama imekusaidia, mbona unaendelea na uchawi? Na kama imekusaidia, mbona unawategemea waganga? Kuna mtu mmoja anasema wenda waganga wananisaidia, wenda waganga wanaweza kunipa mafanikio, lakini sioni na leo ninakwambia hakuna usalama wowote kwa waganga, hakuna usalama wowote kwa waganga. Kuna mtu asanielewa.
Amen.
Sikia, ngoja nikwambie, ukienda kwa mganga unatoa fedha, ukienda kwa mganga atakupa masharti ya kwamba leta kitu fulani, lakini huyu rafiki yetu Yesu hatozi hela, hakuna kitu chochote anatoza. Huyu rafiki yetu Yesu sharti ni moja tu, kukubali kumrejea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe bisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kizazi changu, nataka nikwambie kizazi changu ya kwamba Yesu ndio usalama wako, na
Amen.
Niambia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura 30 mstari wa 19, anasema ya kwamba mbele yenu nimeweka mauti na uzima, mbele yenu nimeweka laana na baraka. Basi chagua uzima, basi chagua uzima, basi chagua uzima leo. Na mimi jioni ya leo nataka nikwambie, haya maneno hawajaandikiwa watu wa nyuma. Haya maneno yameandikiwa mtu mmoja wa Tanga Lushoto. Haya maneno yameandikiwa mtu mmoja anayenitazama. Haya maneno jioni ya leo Mungu anamwelekeza mtu mmoja ya kwamba anatakiwa kuchagua uzima wala sio mauti, ya kwamba anatakiwa kuchagua njia safi wala sio njia za dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wapo kanisani bado ni mafua mafua tu, bado ni mchele mchele tu. Wengine wanang'ang'ania kwa Yesu wapo na kwa shetani wapo. Wengine wanajiita waimbaji, kwa Yesu wapo na kwa shetani wapo. Nataka nikwambie kitu kimoja, kitu ambacho kilimtokea mke wa Lutu, ya kwamba yule aliambiwa ya kwamba asigeuke nyuma, lakini baada ya kugeuka nyuma aligeuka nguzo ya chumvi. Kwa nini aligeuka nguzo ya chumvi? Kwa sababu bado alitamani dhambi za nyuma, kwa sababu aligeuka aangalie hizo anasa za nyuma. Jioni leo nataka nikwambie, kama unajua upo kanisani unaendelea na uzinzi, kama unajua upo kanisani unaendelea na uchawi, upo kanisani unaendelea na masengenyo, upo kanisani unafanya mambo kinyume na Mungu, nataka nikwambie Mungu hawi radhi na wapumbavu. Nataka nikwambie Mungu hapendezwi na wale watu ambao wapo njia mbili, ambao wana njia mbili, wana sita sita, kwa shetani wapo na kwa Mungu wapo. Usalama wako ni kumrudia Mungu leo. Haijalishi upo miaka mingapi kanisani, haijalishi upo miaka mingapi kanisani, kama hatujaona matunda yako, kama unafanya nje na Yesu, bado unamhitaji huyu Mungu.
Amen.
Kuna mtu anaelewa jioni ya leo?
Kubali Yesu asifiwe.
Kuna mtu anaelewa jioni ya leo? Usalama wako ni kwa wapi? Usalama wako uko wapi? Chaguo lako ni wapi? Chaguo lako ni wapi mpendwa? Haleluya, haleluya. Usisahau ya kwamba somo letu linasema chagua kati ya uzima wa milele au gharama ya dhambi. Ukiamua kuingia katika dhambi, wewe fanya dhambi tu, lakini nataka nikwambie matokeo yake utaiona jehanamu ya moto.
Amen.
Nataka nikwambie kwamba mbingu hii unayoiona mbingu, ukisikia ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu ni wa mmoja mmoja. Ngoja nikwambie, usifanye kwa sababu ya baba yako, usifanye kwa sababu ya mama yako, usifanye kwa sababu ya bibi yako. Mbingu sio ya bibi yako, mbingu ni ya huyu Mungu. Na hakuna atakaye kuchukua mbinguni zaidi ya wewe kuingia gharama, zaidi ya wewe kuingia gharama, zaidi ya wewe kusugua magoti ya kwamba ninamtaka huyu Mungu tu, ya kwamba ninamhitaji huyu Mungu tu anisaidie jioni ya leo. Jioni ya leo ni wewe kama binti kuamua, ni wewe kama kijana kuamua ya kwamba ninamhitaji huyu Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawashangaa wale ambao wanaacha huduma kwa sababu wazazi wako wamekuzuilia. Mbingu sio ya wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Usalama wako ni kwa huyu Yesu ambaye hana masharti yoyote. Usalama wako ni kwa huyu Yesu ambaye hahitaji fedha. Usalama wako ni kwa huyu Yesu ambaye hahitaji mali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ninamfurahia huyu Yesu kwa ajili ya mama mmoja hapa. Ninamfurahia huyu Yesu kwa ajili ya baba mmoja. Ninamfurahia huyu Yesu kwa sababu hii wiki wachawi wa Tanga Lushoto lazima kitaeleweka. Lazima kitaeleweka. Wapo watu,
Amen.
ngoja nikwambie, sisi kutoka Dar es Salaam, sisi sio washamba. Sisi sio washamba. Ipo kazi ambayo tumetumwa na Bwana. Na kama ipo kazi ambayo tumetumwa na Bwana, Mungu anahitaji matokeo. Na kama anahitaji matokeo, haya matokeo lazima yatokee. Hawatake au wasitake, lazima watapigwa tu. Watake au wasitake, lazima wataokoka.
Moja lililobaki. Mmezoea walimu wanawabembeleza makanisani. Mmezoea watu wanawafundisha kwa kuwabembeleza bembeleza. Nataka nikwambie, mimi siwezi nikakubembeleza kwa ajili ya dhambi. Siwezi hata siku moja nikatetea maovu. Kwa sababu tunamjua huyu Mungu. Mungu tuliyembeba yuko na nguvu sana. Kwa sababu tunamjua huyu Mungu, Mungu tuliyembeba anatupa usalama. Kila kitu chochote tunaomba anatusaidia. Neno la Mungu linaniambia hakuna mtu yeyote ambaye atauona ufalme wa Mungu isipokuwa kupitia huyu Yesu. Unamhitaji Yesu mpendwa. Unamhitaji Yesu jioni ya leo. Unahitaji kumrudia Yesu mpendwa. Ni wewe kuchagua. Ni wewe kuchagua. Ni wewe kuchagua. Upo muda utafika au utawasikia wahubiri wakihubiri hivi. Upo muda utatamani usikie neno, lakini huo muda utakuwa umepitwa na wakati. Kwa nini usiamue kumrudia Mungu leo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kipo mnyang'anyi mmoja, mnyang'anyi alikuwa ni mwizi sana, lakini alipokuwa msalabani na Yesu akasema, Mungu nikumbuke katika ufalme wako. Mnyang'anyi alikuwa anafanya dhambi. Mnyang'anyi alikuwa anafanya mambo ya uovu, alikuwa anafanya mambo kinyume na Mungu, lakini pointi ya mwisho akasema, Mungu ninaomba unikumbuke katika ufalme wako. Jioni ya leo kuna mtu mmoja anamhitaji Mungu kusema ya kwamba ninaomba uniokoe. Jioni ya leo kuna kijana mmoja anatakiwa kujua ya kwamba Mungu ninaomba uniokoe na hii dhambi. Hivi mpaka hapa, mpaka sasa kitu gani hakijatokea? Dalili gani haijaonekana? Kama ushoga tunauona, kama vijana wanaofanya masturbation tunaona tu, kama ni watu ambao wanafanya dhambi ambazo dhambi zenyewe ni za shetani, lakini shetani na yeye akimwangalia huyu mtu anamshangaa kwa vile anavyofanya, anamshangaa kwa ajili ya hiyo dhambi. Yaani shetani ndiye mwenye dhambi, lakini kuna kijana mmoja akifanya dhambi hadi shetani anamshangaa.
Ndio, kazi hapo, kazi hapo, kazi.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Jioni ya leo namhitaji huyu Yesu tu.
Amen.
Jioni ya leo namhitaji huyu Yesu tu. Namfurahia huyu Yesu alichomjibu mnyang'anyi. Alimjibu kwa sababu umeamua, nitakuwa na wewe leo peponi. Nitakuwa na wewe leo peponi. Kumbe kuna mtu mmoja jioni ya leo anahitaji faraja kutoka kwa Mungu kwamba nimekuokoa mwanangu. Kuna watu bado hawaelewi. Kuna Wasambaa bado hawajanielewa. Kuna watu wa Tanga Lushoto bado hawajanielewa. Kuna mtu mmoja jioni ya leo anahitaji faraja kutoka kwa Mungu kwamba Mungu, kwamba nimekuokoa mwanangu. Kuna kijana jioni ya leo anahitaji faraja kutoka kwa Mungu kwamba nirejee mtoto wangu. Kuna mtu mwingine anasema kwamba niache dhambi kwanza ndipo nimrudie Mungu. Nataka nikwambie jioni ya leo, Mungu anakuhitaji hivyo hivyo ulivyo. Mungu anakuhitaji hivyo hivyo na uchafu wako. Mungu anahitaji akuokoe hivyo hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wakati Zakayo anatamani kumwona Yesu, akuangalia kwamba yeye ni mtoza ushuru, akuangalia kwamba yeye ana dhambi nyingi. Hadi Yesu aliposema ya kwamba shuka, imenipasa leo kula na wewe, watu wengine wakashangaa, kwa nini aende kwa huyu mtu? Huyu mtu ana dhambi sana. Sikia nikwambie, mwana wa Mungu, wakati unafanya maamuzi ya kuokoka, usiangalie fulani ananionaje, waache waseme tu. Wengine watasema pengine huyu Yesu anamfanyia nini huyu, lakini pale matunda yatakapoonekana watamtamani huyo Yesu umembeba, watamtamani huyo Yesu umembeba, watamtamani sana huyo Bwana ambaye anakuwa umembeba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakashangaa kwa nini Yesu ameamua hivi kwa Zakayo, lakini Zakayo anasema nitawapa nusu mali yangu masikini, nitawapa nusu mali yangu wahitaji. Yesu akambariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akambariki. Wewe ni nani usimrudie Mungu leo? Wewe ni nani usimrudie Mungu leo? Nataka nikwambie, usalama peke yake unapatikana kwa Mungu. Hakuna namna ambayo utamkwepa huyu Mungu. Hakuna namna utamkwepa huyu Mungu.
Haleluya makutano. Naomba mahali ulipo usimame. Mahali ulipo usimame alafu usogee mbele.
Yesu ametufikia Lushoto.
Mahali uliposimama alafu usogee mbele. Ipo jambo Bwana Yesu anafanya jioni ya leo. Ipo jambo anafanya jioni ya leo. Ipo jambo anafanya jioni ya leo. Ni wewe kuamua tu kumrudia huyu Yesu. Mahali ulipo usikubali kukaa hapo umekaa. Usikubali kukaa hapo ulipokaa. Unamhitaji Yesu peke yake. Unamhitaji Yesu peke yake. Sogea mbele mwana wa Mungu. Sogea mbele mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamhitaji Mungu tu. Mungu anaita kwa ajili ya watu wa Tanga Lushoto. Mungu anaita leo kwa ajili ya watu wa Tanga Lushoto. Mungu anaita kwa ajili ya vijana na binti wa Tanga Lushoto. Unamhitaji Mungu tu jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Usikubali kukaa mahali umekaa. Mrejee huyu Yesu akupe usalama. Mrejee huyu Yesu akupe faida. Mrejee huyu Yesu akupe usalama wa maisha. Mrejee huyu Yesu akupe usalama wa ndoa yako. Mrejee huyu Yesu akupe usalama wa maisha yako. Yawezekana hujawahi kumfanya huyu Bwana awe Mwokozi wa maisha yako. Mahali ulipo hujapokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ninaomba usogee mbele. Ninaomba usogee mbele na unyoshe mikono. Mahali ulipo hujawahi kuokoka, hujawahi kuokoka, naomba usogee mbele. Mashemasi, naomba mnisaidie. Mahali ulipo hujawahi kuokoka, hujawahi kuokoka sala ya toba, ninaomba usogee mbele. Roho Mtakatifu ananikumbusha ya kwamba yawezekana upo kanisani, ulikuwa unasema umeokoka, lakini ulikuwa unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Sogea mbele na wewe. Nyosha mikono yako, ungana pamoja nao. Ipo neema kubwa jioni ya leo. Ipo neema kubwa jioni ya leo. Wapo watu wanaokolewa. Wapo watu wanaokolewa jioni ya leo. Wapo vijana wanaokolewa jioni ya leo. Mungu bado anaita. Mungu bado anaita. Usiangalie fulani ataniona kwa namna gani. Usiangalie watu watanionaje. Unamhitaji huyu Mungu tu. Mungu ndio salama ya maisha yako. Mungu ndio salama ya ndoa yako. Mungu ndio salama ya ujana wako mpendwa. Thank you, Holy Spirit. Asante Baba. Asante Baba. Ori karabo. Ori karabo. Karabo. Asante Mfalme Yesu. Asante Mfalme Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Ndio, ndio, ndio. Mrejee Yesu leo. Yesu bado anaita. Yesu anaita. Yesu bado anaita. Yesu bado anaita. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Yesu anakuita jioni ya leo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Wewe ambao umekuja kuokoka na wewe ulikuwa umeokoka alafu ukarudi nyuma, ninaomba unyoshe mikono yako na utanifuatisha maneno haya. Ninaomba unyoshe mikono yako na utanifuatisha maneno haya. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sijasikia, rudia. Bwana Yesu. Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Nimesikia kile unanielekeza. Nimesikia kile unanifundisha. Nimesikia maagizo yako leo. Nimesikia maagizo yako leo. Nimesikia maagizo yako leo. Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, Ninaomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele, katika kitabu cha uzima wa milele, katika kitabu cha uzima wa milele. Amen. Baba yetu na Mungu wetu, Baba uliyezifanya mbingu na nchi, ninakushukuru Bwana Yesu kwa kila mmoja mmoja ambaye Baba amekuja kukurudia wewe.
Yesu, asante kwa ajili ya jioni ya leo.
Thank you, King of Glory.
Asante kwa ajili ya uchaguzi ambao Bwana watu hawa wameufanya hapa kukuchagua Yesu Kristo.
Asante Mfalme Yesu ambaye umezifanya mbingu na nchi.
Hii inamaanisha kwamba wametambua na kulisikia neno lako na wamechoka na maisha yale ya dhambi ambayo waliyaishi katika maisha yao.
Asante Baba kwa ajili ya watu wako hao. Asante Baba kwa ajili ya watu wako hao. Asante Mfalme Yesu kwa ajili ya watu wako hao.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, jioni ya leo Bwana, tunazitangaza fadhili zako na wema wako pia.
Asante rafiki yangu kwa ajili ya watu hao. Asante Baba.
Jioni ya leo Bwana, maamuzi haya yaliyochukuliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uchaguzi ulio sahihi umefanyika leo, uchaguzi ulio makini umefanyika leo.
Asante Baba. Ndio Baba, wamekiri kwa vinywa vyao, wamekiri kwa vinywa vyao Bwana, wameomba wokovu kwa vinywa vyao Bwana, wameomba wokovu kwa jina lako Bwana, wameomba wokovu kwa vinywa vyao Bwana.
Watu hawa wanakuchagua Yesu, watu hawa wamekuchagua Yesu wa Nazareti, watu hawa wanakuchagua Yesu wa Nazareti, watu hawa wanakuchagua Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, wape kutembea katika neema yako, wape kutembea katika mapenzi yako, wape kutembea katika mapenzi yako, wape kutembea katika mapenzi yako.
Uchaguzi ambao umefanyika ukalete maamuzi yaliyokuwa sahihi, uchaguzi ambao umefanyika maamuzi sahihi katika jina la Yesu Kristo.
Angalia mama yule Baba, angalia kijana yule Baba ambaye amekupokea leo, ambaye amekupokea leo, amekupokea Baba, mpe kutembea katika neema yako, mpe kutembea katika mapenzi yako, mpe kutembea katika mapenzi yako.
Uchaguzi huu unawaweka watu huru, unaweka watu huru. Uchaguzi wa Yesu, watu hawabaki na vifungo tena, watu hawabaki na laana na mikosi tena, watu wanawekwa huru wanapokuchagua Yesu, wanapokuchagua Yesu.
Ndiyo Baba, ndiyo Baba, ndiyo Baba, ninakuamini Mungu ambao umenituma kwa ajili yao, ninakuamini wewe Yesu ambao umenituma kwa ajili yao, ambao umenituma kwa ajili yao, ambao umenituma kwa Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, neema ikaishi ndani yao, neema ikaishi ndani yao, wokovu ukaishi ndani yao, wokovu ukaishi ndani yao.
Ukiingia ndani yao, Yesu umeingia ndani yao, kuna mambo mapya yanafanyika. Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu Kristo wa Nazareti, watu hawa wanakuchagua wewe leo, watu hawa wanakuchagua wewe leo, watu hawa wanakuchagua wewe leo, watu wanakuchagua wewe leo, watu wanakuchagua wewe leo, watu wanakuchagua wewe leo, watu wanakuchagua Yesu, Yesu, Yesu wa Nazareti. Kuchagua wewe unawaweka watu huru, wakikuchagua wewe unawaponya, wakikuchagua wewe unawasamehe dhambi zao, wakikuchagua wewe hawabaki na mateso tena.
Nakuamini Yesu, nakuamini Yesu, nakuamini Yesu. Ninakuamini Baba uliyezifanya mbingu na nchi.
Huyu tunatangaza akawekwe huru, akawekwe huru katika jina la Yesu Kristo.
Ninakuamini juu ya mama hawa Baba, ninakuamini juu ya mama hawa, ninakuamini juu ya wokovu wao, ninakuamini juu ya wanafunzi wao, ninakuamini juu ya wanafunzi wao, ninakuamini juu ya wanafunzi wao, ninakuamini juu ya wokovu umeweka ndani yao.
Uchaguzi wako Yesu unawaweka watu huru. Uchaguzi wako Yesu, watu hawabaki na vifungo tena, watu hawabaki tena na shida, watu tena kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza uchaguzi ulio sahihi ni kukuchagua Yesu unayewaweka watu huru, unayewaweka watu huru. Jioni ya leo, jioni ya leo wanakuchagua, wako watu wamekuchagua, wako watu
Vipo vifungo ndani yao vinafunguliwa, vipo vifungo ndani yao vinafunguliwa, vipo vifungo ndani yao vinafunguliwa leo, vipo vifungo ndani yao vinafunguliwa.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe Baba umewakirimia neema ya kila kitu.
Uchaguzi wa Yesu na kuweka huru, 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 uchaguzi wa Yesu unaweka watu huru hapa, uchaguzi wa Yesu unaweka watu, uchaguzi wa Yesu.
Wewe Baba umewakirimia neema ya kila kitu. Vipo vifungo vinafunguka, vipo vifungo vinafunguka, vipo vifungo vinafunguka.
Chaguo hili leo la kuwekwa huru sasa, unawekwa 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 huru sasa, katika jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Vifungo vinafunguka, vipo vifungo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatangaza uhuru wao, ninatangaza uhuru wao, ninatangaza kuinuliwa kwao, ninatangaza kuinuliwa kwao, ninatangaza kuinuliwa kwao, ninatangaza kusimama kwao, ninawapandisha viwango, ninawapandisha viwango na viwango, ninawapandisha viwango na viwango, ninawapandisha viwango na viwango katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Uchaguzi wa Yesu na kuweka huru, uchaguzi wa Yesu na kuweka huru. Yale mapepo, yale mapepo yalikaa kwenye maisha yako tayari. Uchaguzi wa Yesu, uchaguzi wa Yesu na kuweka huru, uchaguzi wa Yesu na kuweka huru. Funguka, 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 funguka.
Oh. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu.
Weka huru sasa, weka huru sasa. Waliochagua Yesu wanakuwa salama, waliochagua Yesu wanakuwa salama, hawateseki tena, hawateseki tena, hawateseki tena, hawateseki tena, hawateseki tena.
Thank you for your presence, Lord. Thank you for your presence, Father. Thank you for your presence, Father. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante.
Ya binti huyu, achia maisha ya binti huyu, achia
Tena huyu Yesu. Shangilia tena huyu Yesu.
katika jina la Yesu.
Shangilia tena huyu Yesu.
Huyu namuweka mikononi mwako Yesu, wamekuchagua wewe ili waweke huru watu.
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Asante Baba.
Nami natangaza leo, natangaza leo ya kwamba kila magonjwa, natangaza leo kila mateso kwenye maisha yake, chembe ya moyo, chembe ya moyo, maumivu ya tumbo, maumivu ya tumbo, katika nguvu hii Bwana, watu wa huru kwa jina la Yesu.
Asante Baba. Wakati huo mashemasi, naomba msaidie watoto wote wasogee mbele. Watoto wote msogee mbele. Thank you, Holy Spirit. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Wewe Baba umesema ya kwamba tuwalee watoto katika njia inayokupasa wewe. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
Haleluya, haleluya. Asante, asante,
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Baba kwa sababu wapo watumishi wako mahali hapa.
asante.
Asante Yesu kwa sababu wapo wahubiri mahali hapa. Asante Baba kwa sababu wapo wahubiri mahali hapa. Asante Baba kwa sababu wapo wahubiri mahali
Baba,